Dua ni ibada, na ibada ni ya nani? Ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unapoomba muombe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unataka watoto, unataka maisha yako iwe sawa, riziki ibarikiwe, uhifadhike na yale yote ambayo yanakuudhi, uepushwe na mambo mengi sana ambayo yanakuletea shida katika maisha. Unamwomba nani? Unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukaghafilika ukaenda kwa mwanadamu mwenzako ambaye la haula lahu wala quwwa. Mara nyingi sana huwa sisi tuwakimbilia binadamu, na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia nini? Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu binadamu ni kama sisi, yeye pia hata kama ako na uwezo kiasi gani, bado yeye ni kama sisi, ana haja, ana mambo mengi sana ambayo hawezi kujihakikishia ila kupitia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo dua ni ibada, na ibada tusimpe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine, akhawati fillah, tusiwe na haraka katika kutaka majibu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, mmoja wenu dua yake itajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala maadama hajakuwa na haraka na hajaomba dhambi au kukata familia na qaraba. Mambo haya dua yake haitakubaliwa. Lakini ukiomba dua mazuri, Allah subhanahu wa ta'ala kukutengenezea maisha yako, kukutengenezea watoto, kukutengenezea riziki, kukubarikia nyumba yako, dua irudie, regelee kwa wingi, na usichoke kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na usikuwe na haraka kutafuta jawabu. Usiseme da'autu da'autu falam yustajab li, nimeomba nimeomba na naona kwamba dua yangu haiwezi jibiwa. Jaribu kuangalia angalia sababu gani yanafanya hivyo. Huenda wewe unafanya makosa fulani ambaye inazuia dua yako kukubaliwa. Kama hadithi imetuelezea ya kwamba mtu ambaye ni msafir, yuko kwenye shida, yuko kwenye taabu, yuainua mkono kwa Allah subhanahu wa ta'ala akisema ya Rabbi ya Rabb, lakini huku mavazi yake amevaa kutoka kwa haramu, kula kwake ni kutoka kwa haramu, kunywa kwake ni kutoka kwa haramu, mavazi yake ni kutoka kwa haramu, labda amelelewa kwa haramu, kutoka kwa haramu. Sasa vipi itakubaliwa dua yake? Dua kama hiyo haiwezi kubaliwa na Allah. Kwa hivyo tafuta tafuta sababu gani imefanya dua yako usione jawabu, lakini usikuwe na haraka kutaka jawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.